Mkali na star wa muziki wa Bongo Flava kutokea Usafini Wasafi Classic Baby, nikimaanisha Diamond Platnumz, mbeba maono wa WCB, ametuweka wazi juu ya ujio na ununuaji wa ndege ambazo amezinunua, huku ikisemekana kanunua ndege mbili, moja ni helikopta ambayo imethibitishwa tayari, lakini pia kuna private jet ambayo inakuja, lakini bado kuna nia ama kuna malengo ya kununua ndege zingine mbali na hiyo. Na Baba Levo alitujulisha kwamba bwana Diamond Platnumz ana ndoto ama ana nia ya kutengeneza ama kuanzisha airline ya kwake. Sasa Diamond Platnumz naye kwenye mahojiano ambayo aliyafanya huko nchini Afrika Kusini na moja ya kituo cha radio lakini pia na television, akathibitisha juu ya zile headlines ambazo mwanamuziki huyo nyota kutoka 255 hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, ambako alithibitisha akiwa huko nchini Afrika Kusini, ambako kwa mara ya kwanza aliamua kufunguka wazi kabisa kuhusu kuanzisha shirika lake binafsi la usafiri wa anga, nikimaanisha kwa kampuni inayohusisha usafiri wa anga, ambako alisema ni moja kati ya vitu ambavyo anavitamani, japo alicheka kidogo baada ya kuulizwa swali hizo. Sasa kulingana na mahojiano ambayo aliyafanya katika kipindi cha The Touchdown cha Metro FM ambayo inapatikana huko Afrika Kusini, Diamond Platnumz na ambaye pia ni boss wa recording label ya WCB na Wasafi kwa ujumla, alionyesha kabisa nia ya wazi kabisa kutotaka kumiliki helikopta peke yake, bali kuwa na kampuni kubwa ya usafiri wa anga ambayo aliweka wazi kabisa. Nikinukuu kile alichokisema, shout out kwa Mido Simba, alisema nilianza kujiwekeza katika muziki, nikaanzisha lebo, nikafungua vituo vya habari, television kwa maana ya runinga pamoja na radio, nikaanzisha kampuni ya michezo ya kubashiri Wasafi Bet, na sasa nipo naelekea kufungua shirika la ndege ambalo nitalianzisha hivi karibuni. Hii ni kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa Diamond Platnumz. So kama tulifikiri Baba Levo ametuchota ama Baba Levo anatudanganya, nadhani sasa taarifa tumeipata kutoka kwa muhusika mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz, na ameweka wazi kabisa kwamba kweli ana nia ama ana ndoto za kuanzisha airline. Je, anaweza na atamudu? Na kama ataweza tumpongeze. Lakini pia wewe una maoni gani? Nisimzungumzie mimi ama nisikuzungumzie wewe, ila binafsi kama kweli atafanikisha hilo nitampa hongera kubwa sana na kuonyesha dhahiri kwamba Tanzania tuna uwezo wa kuthubutu. Hii ni Hatua TV. Acha maoni yako, usahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere. Instagram ni jina hilo hilo Hatua TV. Mimi naitwa David Mwaktalu, Instagram David Mwaktalu, vivyo hivyo. Ciao.